Tenene.
Hii si ya kusahau.
Kareke.
Hii si ya kusahau.
Nampigia simu this beautiful evening mwanangu. Ni mtoto wa kike miongoni mwa wale watu wa kike ambao walikuwa na the Russian guy.
Ndio.
Ni miongoni mwa wale wadada ambao walikuwa approached, wakaingia box, wakaenda kwa Mrasia.
Ndio. Naam.
Mtoto wa kike anasema kwamba jamaa alikuwa na vibes za Ronaldo hivi. So alikuwa anaona ameona Ronaldo. That's why alikubali kwenda. Mtu wa kike alipokuja ulimwenguni, wazazi wake walimpatia jina tamu sana by the way. The parents walimuita Choice Kinoti.
Ndio.
Lakini alivyokuja mjini akajiita Soweti. Kama tunaelewana.
Tunamkalisha kwenye kiti cha hii si ya kusahau. Tumezungumza naye awali na amesema jamani, pale alipofika sisi Maskani 47 Bill na Mbaruk hawezi tunyima. Bill Mia, piga simu.
Bismillah. Choice Kinoti. Sasa sijui kama walikosea kwenye ID, labda ilikuwa ni Joyce. Wakati mwingine mwanangu inaweza kuwa unaenda kuandikisha ID. Hello. Good evening.
Good evening.
My name is Billy Mia, niko na Mbaruk Mwalimu, tutakupigia simu kutoka Radio 47.
Ati, pardon, who is it again?
My name is Billy Mia.
Mm-hmm.
I'm with Mbaruk Mwalimu.
Yes.
We are calling you live from Radio 47.
Okay.
We had spoken earlier, remember?
Yes.
I hope we are speaking to Choice Kinoti.
Yes, you are.
This is your name ama kwa ID walikosea, badala waandike Joyce wakaandika Choice.
Wakaandika Choice.
Yes, exactly, guys. My name is Choice.
Oh, Choice.
Tumeita Choice.
Choice kama CHO.
Choice. Choice.
Wow, what a beautiful name.
Beautiful.
Thank you so much. I appreciate.
Choice, unatoka maeneo gani hapa nchini Kenya?
Hapa nchini Kenya nimezaliwa pale Meru, Igembe South. Shout out to everyone ambaye ananisikiza from my home area.
Okay.
Kunaitwaje hiyo area?
Igembe South.
Okay.
The area is Igembe South.
Pardon? Yes, please.
Shout out to Igembe South people who are listening to Radio 47.
Choice.
Yes.
After history yote, how are you?
I'm fine. Thank you for asking. And I'm better because of a chance to clarify everything.
All right. Okay.
Yes.
And it is very important for us to clarify, sio?
Yes, for sure.
Huyu Mrasia ulikutana naye lini, wapi, saa ngapi na alikuambia nini?
Kwa hivyo kitu nitasema watu wa Russia wazungu ni wengi ambao wanakuja Kenya.
Naam.
Kwa hivyo mimi ambaye nilikuwa naye ni ex-boyfriend yangu, hata kama tulifanya video, tulikuwa tuna stream live kama vile mliona iShowSpeed.
Naam.
Hakuzunguka na wasichana wowote hapa nchini. Tulikuwa tu sisi wawili tuna have fun. Alikuwa 25, nilikuwa 25. We were just having fun as young adults. Na ilikuwa very responsible fun. Na alikuwa ameniambia vizuri sana yeye kwamba ni streamer, na hata tukienda kwenye hii vacation atakuwa ana record most activities.
Yes.
So vile tulirecord tukiwa beach tukitembea, akapost, ziligo viral in his country. After kugo viral, watu walido clip farming, kitu kinaitwa clip farming, kwa sababu walipendezwa sana na vile tulivyokuwa tukikaa na huyo ex wangu, tuna record kila kitu, tunatembea, tunaongelesha watu barabarani.
Naam. Naam. Naam.
Walipendezwa sana na nchi ya Kenya, na nilikuwa naona wakicomment they must come to Kenya, they must explore. Lakini huyo ambaye ni trending Russian guy aliiba ile content yetu na chali yangu, ex wangu, alafu sasa yeye naye akakuja kufanya vitu zake, vituko zake ambavyo ni very unacceptable.
Oh, so these are two different Russians.
Vitu Yes, na niko na evidence that I'm willing to show my family. I'm willing kupost pale kwenye social media yangu at Miss Choice. Nitakuwa nikipost video zangu na channel yangu. Kumbuka alikuwa ashanifunza kustream. Mimi shida yangu ni sasa sikuwa na zile kamera na sikuwa na storage nyingi, but niko na video nyingi sana.
Naam.
Tukiwa na yeye huko, tuko bichi, tunatembea, tunapika, tunaosha, na nitakuwa nikiziposti sasa kwenye YouTube yangu na kwenye Instagram yangu.
So hii video yako ambayo ilitembea kwamba wewe pia ulikuwa miongoni mwa huu Russia mwingine, ni mtu aliedit ama ilikuwaje?
Oh, hapana. Sasa huyu Mrussia ambaye ana trendi aliiba clips. Sasa kumbuka kwa live streaming kuna kitu inaitwa clip farming, ambapo pale unakatakata video what you want. Hamsikii akiniuliza where I want to take you, I want him to take me for my birthday. Mnasikia tu nikijibu. So, short, kuna two Russians, but sasa huyu Mrussia ana trend, aliiba style ya chali yangu ya kurecord.
Oh, so you
Ana record sasa yeye, lakini na wanawake wengi na anaonyeshana vituko, alafu akaclip yangu ndo zikae ni kama I was among them. But
Oh, so Mrembo Choice, you mean to say that the other Russian doctored your video which you'd done with your
yes, Russian ex
Russia boyfriend?
Boyfriend.
Last year in August, na zikago viral. Chali yangu is a famous streamer in Russia. And so when he went, it went viral. When I say viral, I mean nilikuwa mimi natumiwa clips kutoka last year ati vile nimetrend Russia, nimetrend Europe, mimi na chali yangu. So wazungu wengi sana walikuwa wanasema now I have to go to Africa to explore. It's beautiful. Because their videos ni long, tumepost tukiwa beach, anaonyeshana tukitembea, watu wanasema vile ni kurembo.
Naam.
So huyu mwenye ana trendi aliclip akaona huyu this ni mtu famous kwetu. Ni kama sasa wewe uende nchi ingine uclip video za mtu ujifanye ni wewe, kitu kama hiyo,
Yeah.
So hujameet huyu jamaa mwingine?
ama uibe. Yes.
Haujai kutana huyu the other Russian guy?
No. No, na watu watakuja kuona on my social media, Instagram na YouTube, wataona my real Russian boyfriend ambaye ni famous streamer pale Russia.
And how sure are you kwamba sio huyu boyfriend wako ndo amefanya historia ingine yote?
Kwa sababu picha ambazo zina trendi za hawa na hawa wanawake sio chali yangu. Mimi hata vile the first phone call I received nikiambiwa vile nimetrend na boy in Russia, I thought ni mimi na chali yangu tuna trend.
Naam. Naam.
Unaona, I ran to social media, kuona video za huyu mwingine, nikaambia sister yangu ambaye alikuwa amenicall, ai, uniamini usiniamini, mimi si huyo mtu nilikuwa na yeye, lakini hata chali yangu ni Mrussia na niko na video.
Okay. Mbona mliachana?
Yes,
Mbona mli break up?
tuli break up kwa sababu lifestyle. Yeye ni mtu wa kutravel the world. Sasa hivi ako sijui Thailand, China, Europe. Yeye ni mtu wa kutravel na so unajua lifestyle accommodate.
Naam.
Na ndio kuna sikia kwa hizo place nikimwambia okay, take me to Russia, because tulikuwa tunashinda tukiongea where he is going next, kama it's visa free for Kenyans.
Naam.
Ananiambia if you are good to me I will even take you where it's visa free. As in msifall for two clips for 2 seconds. What is hii ndio makosa mimi nachukia huyu trending Russian.
Naam.
Aliiba video long za chali yangu akaclip farm.
Naam.
So nyinyi kukuja, it has affected me because it is very hard to explain to people.
How has this affected you and your family?
Unaona venye na struggle kuwa explain ndio mu understand my truth.
Yeah.
Yeah.
Kwa sababu even it is very bad for my family thinking na nili hang out na mtu ako na AIDS ama nili hang out na mtu ati analala na wanawake wote nchini. It is a very very shocking thing to my friends and family.
Yeah.
And that's why, yes,
Imeaffect kazi yako? Imeaffect kazi yako?
is not it may affect of course, because hata the works I had applied for is for unajua napenda ku model hivi ama hata service lady, I can do a lot.
Yes.
But sasa hata hizo organizations nilikuwa nimeapply for work, maybe a beauty company that nilikuwa very sure they would hire me. Sijui sasa watanichukulia aje, sijui kama hata will get the job.
Naam.
Unaona, obviously uko worried.
Da.
Every Kenyan unajua sasa kuna vile anakujudge kadogo, but to be very honest, I was just engaging in very normal human behavior, vile tu any other young adults have fun, they go on vacation, they meet foreigners ama hata locals. Ya watu enda vacation, watu kwa vulnerable. The only makosa this ex of mine did, hata simjamii sana, because honestly video zetu ziliclip famiwa, like our videos were like manipulated, unaelewa, zikakatakatwa to bits.
Yeah. Naam. Yeah.
Let's say tukiongea akiniambia I like your hair, nikidance, those were just intimate moments that was not supposed to leak. But I thank God it's nothing sexual, it's nothing ati nimeonekana niki anything, but it's just vulnerable moments.
That everyone does. Hata wewe na mpenzi wako, you do this thing.
Yeah, utafanya hivyo. Pengine yours was doctored, eh? Yours was doctored. These other women, can you blame these other women venye wengi wamejitokeza kuwa blame?
Exactly my point. Yes. No, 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 na ndio sababu mimi nimejamia anyone who came out blaming these women, calling them cheap, calling them sijui poor, calling them desperate. Let me tell you something, guys. Kila mtu hapa nchini duniani, mwanamke yote ambaye mimi najua ni mwanamke, akiapproach hivi na mwanaume, they talk and she's vulnerable and soft. Hakuna unless umlike, utamwambia no, ndio, ama umwambia, "Ah, we achana na mimi." Lakini with someone you like at that moment, utampea time uongee na ukuwe vulnerable, akuulize, "Can we meet later?"
Yeah.
Umwambie yes.
And it's not a mistake to listen to someone.
But sasa wewe innocent aujui unarekodiwa, so siwezi wa blame kabisa.
Yeah. And it's not a mistake to listen to someone.
So
Kupea mtu attention sio makosa.
it is not, haki ya Mungu, it is just normal human interaction, kuongelesha na boy. Mimi niko 26, I'm at a dating stage, ni very normal boy, handsome. But then if you see my boyfriend, he looks like Ronaldo. Na no wonder namwambia hata unawezaje kataa kufolia mtu anakaa Ronaldo?
Huwezi.
Anakwambia cancel, anakwambia cancel flight.
Lakini hebu ni ngoja. Huyu Ronaldo nemjua ama Ronaldo mwingine?
Nakwambia nikikuonyesha hata wewe, my dear, ni vile tu uko na mtu, but
Eh. Lakini Ronaldo huwa hana mashavu. Ronaldo nemjua hana mashavu.
sasa mwenye nature yangu ukimwangalia, by the way, na uone Ronaldo,
We Choice. We Choice.
different father, same mother.
Choice.
Yes.
Hata mi nakuaga kama Ronaldo ukiniangalia bila wivu.
Haya basi, mimi si mind, bora utanipeleka pale Russia, unipeleke Europe, unibukie flight, mimi si mind.
Utaenda huko kote mama.
Wana Choice.
Yes.
Hiki kitengo kinaitwa Hii Si ya Kusahau, ambapo tunapigia Mkenya anatueleza ishu ambayo ishawahi kumtokea maishani, ishu moja ambayo hajawahi kuisahau.
Ndio. Ndio.
Choice, wewe ni nini maishani mwako, labda ukikua pale skuli, utotoni ama mtaani, ambayo imewahi kutokea ishu moja ambayo hujawahi kuisahau, ni gani?
Guys, ni mingi
Gani top of mind?
Top of mind moja nzuri tu.
yenye sijai kusahau.
Yes.
Okay. Gani sasa? It is a very interesting question.
Tupe tufe mama.
Kitu gani shanifanya sijaisahau? Maybe hii kulikiwa videos. It's a bit, but pia I don't know, mtu kukufa, mtu napenda kuaga dunia, kuaga inaitwa kupass away. Hiyo ni kitu pia sitaisahau in my life. In fact, that's the one.
Nani alifariki, ilikuwa lini?
I lost someone very important in my life. Yani hiyo ndio kitu, my permanent thing I will never ever until another life bana.
Who was it, when and what happened?
Oh my God, I cannot. This is a story for another day, guys. Maybe msubscribe pale YouTube yangu at Miss Choice. Maybe sasa juu mmenijua wa Kenya, itabidi sasa niwafungukie, niwaambie everything, who I am, where I'm from, nini imenifanyikia kwa hii maisha hivyo. But yeah, losing someone very important always changes who you are, always affects you deeply. So that's it.
So you lost someone who was dear to you.
Who is very dear and near. Yani ile msingi ni kama mtu kukuja anabomoa nyumba yako.
Naam.
Unaelewa? Mtu anakuja yani ana shake the whole foundation of your life.
Yeah.
Lakini it will be always God has a reason. But I'm a person who also believes in God, and I believe everything happens for God's purpose.
Unasema huyu mtu asinge Choice.
Kila mtu ako na purpose. Yes.
Unasema huyu mtu asingefariki hata Mrasha ungepatana naye.
Well, hata mtu kabla afariki alikuwa anajua mimi niko destined kuwa na Mrussia, Mfrench, Mgerman, anyone who alikuwa hata nishamwashua that mimi ninaona kwenye moyo wangu napenda
Okay.
Naam.
Okay.
hawa maboi culture different. But sisemi ati nikipata Mkenya mpoa vizuri, kijana ametulia, kijana mzuri, nikamkataa, God forbid.
Utamtakatisha yani ang'are, akae Ronaldo.
Siwezi. Mimi nitamdress, nitampikia, nitamwoshea vyombo, nitamwoshea nguo, nitamtreat, nitamkanda, Nitamweka, nitampepeta, nitampepea, nitamtwakia, nitamdansia.
You know what's funny?
Kijana, yani kijana akuwe tu ako sawa, mimi si mind kabisa.
You know what's funny?
Yes.
You are very very young, lakini vile vitu umepitia maishani, hata babangu wa miaka 60 hajapitia vitu kama hizo.
Manze, I'm a very smart girl, but the experience is the best teacher. Pia kuna ile inborn wisdom. Mimi nikiwa young, by the people used to tell me, "Mbona uko mwerevu zaidi ya miaka yako? Mbona uko kerevu hivi?" I've grown up as a child who was like, So, yeah.
Choice. Let me ask.
Yeah.
If this Russian guy who leaked your video is listening to you,
Is it what? Is he what?
If this Russian guy who leaked your video is listening to you right now, ungemwambia nini?
Aki I would tell him this. First of all, come out and tell Kenyans you don't know Choice. Tell them you stole clips from her and her boyfriend. Tell them sorry for recording their women without their consent in their vulnerable moments. Tell them those women are not cheap. They are the most expensive because let me tell you, sasa kama ule dem alipikiwa church, surely unaweza ita mtu kama huyo malaya? Unaweza msema ati alikuwa anaenda hapo for money.
Huwezi.
Alafu acha niambie Wakenya something very important nimekumbuka. Mkumbuke kuna kitu inaitwa video editing. So huyu Mrasha na trend, nimejua his style because mimi nilikaa na chali yangu na alikuwa ananifunza all about content streaming. So ana record the first instance, amepatana na dem, anamwambia, let's say, "Hi Sally, you look so beautiful." Ana record na hizo miwani zake, sawa? "You look so beautiful, nini, can we see each other later?" Whereas a woman, vulnerable woman, una record, unasema yes, sawa? Anakata video. Kwani mmeona kwenye anachukua namba? Hamuoni, si ndio? That means kuna a conversation inaendelea ya nipe namba yako sasa. Nyinyi hamuoni hiyo part. Na maybe udem hata alikaa 3 days kabla visit huyu boy, kama ule dem alikuwa drop from the gym. Sasa ana click from that, sasa ana click bait that akirecord, mmeongea na dem let's say Monday, dem let's say mwagree atamtembelea Friday ama Tuesday ama Wednesday according to her schedule. Unaona hiyo siku atakuja, ndio sasa boy Tena atawasha miwani amrecord.
Ndo atarekod tena.
Alafu akienda kuwapostia ataedit aseme 2 hours later ndio dem amefika. Nanielewa? Ndio tu ikae ni kama ndio our bait, ikae ni kama udem ni mcheap. Msifall for video za 1 second, 2 seconds. And kama ananisikiza, you should know that you will be brought to justice. Justice will be served. You should be ashamed of yourself and you should stop recording women without their consent.
Thank you so much, Choice, for talking to us hapa Radio 47. Pole sana. We hope kwamba Wakenya na familia na watu ambao ni potential employers wakuelewe.
Yes, please.
Thank you so much.
Thank you so much, TV 47. Okay, Radio 47.
Okay. Wow.
Kuna kitu mtoto wa kike amesema bili mia.
Naam.
Amesema hata wewe ni vile uko na mtu, lakini ukipata ubrush.